Mambo vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu tuendelee kuchambua na kuzitizama baadhi ya habari za burudani, lakini pia michezo na matukio tofauti yanayotufikia katika dawati letu. Instagram na Facebook page yetu ni jina la Hatua TV. Unaweza ukatufuata huko ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti ambazo ni muhimu kwa wewe kujulishwa. Moja kati ya kitu ambacho yawezekana tunatakiwa kutoa pongezi hata kama mtu angali hai. Masudi Kipanya anasema nafurahi zaidi ninapoyanusa maua yangu nikiwa bado niko hai. Watu wengi huwa hamzungumzi tukiwa hai. Nawapenda sana wale wanaoniambia hatua ninazozipiga na kunitia moyo katika kipindi hiki ambacho niko hai. Sasa vivyo hivyo tunatakiwa twende mbele, turudi nyuma, tukubali kwamba hatua anazozipiga huyu mwamba ambaye ni zaidi ya miaka 20 sasa amekuwa kwenye game na bado anaendelea kucompete ama kushindana na wasanii wachanga wanaokuja, lakini pia na wale ambao walikuwepo, basi anastahili kupewa maua yake. Anaitwa Ali Salehe Kiba. Ameendelea kumkimbiza ama ameendelea kukimbiza kimya kimya katika platforms tofauti tofauti. Hapoi wala hachezi na upepo, na ni moja kati ya watu ambao anafanya mambo yake vile ambavyo anaamini yanatakiwa kwenda. Moja kati ya kitu ambacho ni cha ajabu kidogo kwa huyu jamaa, albamu yake alivyoitoa iliuza sana na ilivunja record kibao. Vivyo hivyo amekuja kutoa EP ya Starter ambayo ni EP yake ya kwanza katika career yake kama alivyozungumza, na yenyewe pia imekuja kuvunja historia na rekodi kibao sana. Tumpe maua yake angali hai, ameendelea kumkimbiza mwizi kimya kimya. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo yake kimya kimya pasipo na kelele, lakini bado yanaenda. Nilikuletea habari hapa juu ya EP yake kuendelea kufanya poa sana katika maeneo tofauti tofauti, na ameamua kufanya maamuzi haya kimya kimya kwa sababu hakuna kelele inayofanyika mitandaoni wala katika maeneo yoyote yale. Zaidi zaidi ni kelele ya muziki ndiyo ambayo imekuwa ikifanyika. Sasa ameendelea kufanya vizuri zaidi huku album yake, I mean EP yake ya Starter imeendelea kufanya poa. Ina zaidi ya streams zaidi ya milioni 1.8 katika mtandao wa Boomplay, lakini pia YouTube imeendelea kufanya vizuri zaidi na imekuwa ina jumla ya views kibao kabisa zaidi ya milioni 2.9. Lakini pia ameendelea kufanya vizuri kabisa na nyimbo ambazo zinaendelea kutrend katika YouTube, lakini pia kuna mtandao wa Shazam, Apple Music na Spotify pia imeendelea kuwa ni nyimbo ambayo iko juu katika zile nyimbo 200 bora ambazo zinakuwa Shazam worldwide, yani kwa dunia nzima. Na ukiangalia Top Notch akiwa na Mario imekuwa ikifanya vizuri zaidi ikiwa namba 3 kwenye zile 20 ambazo zimeingia katika ile nyimbo 20 bora ambazo zimekuwa Shazam, tayari ameingiza nyimbo 3. Ina maana ni watu wengi ambao wanajaribu kumfuatilia, wakati Top Notch ikishika nafasi ya 3 katika Apple Music ya Top 100. Na ikumbukwe Apple Music mara baada tu ya hii Starter kutoka ilitangaza katika kitengo cha album ama katika kategori ya album, basi ilitangaza rasmi kwamba Starter ni namba 1 kwa upande wa Apple Music. Ameendelea kuwa na moja kati ya wasanii wachache, kuwa ni moja kati ya wasanii wachache ambao wamekuwa na consistency kubwa sana. Crown Media ambayo ninamilikiwa na yeye mwenyewe pia waliandika moja kati ya kitu ambacho kilionyesha takwimu nyingi sana, lakini chini wakamalizia hii ina maana gani? Jibu walilolitoa wao walisema hivi: hii ina maana kwamba Alikiba kwa data hizi ndiyo mwanamuziki aliyesikilizwa na kutafutwa zaidi, kwamba streams zaidi ya milioni 4 kwenye mtandao na kwenye mitandao yote ndani ya wiki 2 pekee, akipata idadi kubwa na kuwa na nyimbo nyingi zilizosikilizwa na idadi kubwa zaidi ya watazamaji waliomtafuta. Kwa Bongo Flava hii inamaanisha kwamba Bongo Flava imerudi tena njiani na kukabidhiwa heshima inayostahili, na mashabiki wanaithaminisha kwa idadi ya namba anazopata kwenye mitandao yote. Ikumbukwe kwamba EP ya Alikiba imekuwa ni 100% Bongo Flava. Yaani hiyo ni kwamba ni 100% ni Bongo Flava, 100%, a top 100% Bongo Flava. Shout out to the king. Hongera sana kwa Ali Salehe Kiba, anastahili heshima ambayo kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kuipata angali bado Hai kabisa katika vitu ambavyo wengi tunashindwa kuviheshimu ni kuheshimu vitu bora vilivyo vyetu na kushadadia vya wenzetu. Shout out to King Ali Saleh Kiba, na tuendelee kusupport muziki mzuri. Hii ni Hatua TV with you everywhere.